Basi siku hii ni siku ambaye ni ya kipekee, kama vile chama iliweza kutangaza kwamba ni siku ambaye tulikuwa tumesema wale wanakuja kujisajili kung'ang'ania MCA kwa tikiti ya ODM, na ushawishi mkubwa wa Jubilee pale Kitengela umemwambia ni lazima ahame aweze kuingia kwa chama cha Jubilee, na ndivyo tukaweza kuja kumreceive pamoja na supporters pia wake hapa.
Yes.
Wacha niseme Jubilee Kenya nzima hakuna mahali sasa ambaye hatuna candidates kwa MCA, kwa bunge na kwa gavana. Na sisi kama tunavyofahamu, kwa sababu tuko ndani ya Azimio, wao waanze kufikiria na kujua vile wakiwa upinzani watakuwa, kwa maana hawajai kuwa pale.
Yes.
Nafikiri sina mambo mengi, ni kusema tu kwa members wetu wale ambao wameregister kwa viti tofauti waweze kufanya uchaguzi na kufanya campaign ambaye ni ya amani, waweze kuuza sera zao vizuri na kuhakikisha kwamba chama chetu ni kile kinajulikana kwa sababu ya kuhifadhi maneno ya amani na lugha nzuri ambaye ni ya kuitisha na kuomba kura. Basi sina mengi, ni kuambia tu Bwana Kaasha, karibu nyumbani na nikutakie heri.
Jubilee.
Kuna wengine pia wako pale wanatafuta hiyo kiti na mtapewa usawa. Yule mtu ambaye wananchi watasema huyu ndiye mzito, huyo ndiye tutaweza kupatia tikiti. Basi kwa hayo sina mengi. Unataka kusema kitu kidogo?
Kidogo tu.
Okay.
Basi mimi naitwa Mheshimiwa Kaesha, mimi ndiye mwenye mbunge wa wodi ya Olosirikon kwa chama cha tikiti ya ODM, na siku ya leo tarehe 25 mwezi wa 3, kutokana na ushawishi wa watu wa wodi yangu nimekihama chama cha ODM na kujiunga na chama cha Jubilee. Ningependa kusema tu tutafanya siasa ya amani, na kwa sababu najua Azimio, rais wetu wa tano ni Raila Amolo Odinga, na niko na nchi wa Kitengela na ward Olosirikon ya kwamba chama cha Jubilee kimetupokea na tutaifanyia kazi ili tuweze kuona tarehe 9 mwezi wa 8 mimi kama mheshimiwa wenu nitarudi tena katika jina la Yesu. Asante sana.
Nafikiri kuna maswali ama mko sawa? Basi Mungu awabariki sana. Geshoi.
Haya, kama nimekaja ashwele, mimi na majana kayo ile.
Sawa.
Kama.